Ya Baringo. Tujiunge sasa na mwanahabari mwenza Ken Ruto ambaye anafuatilia maadhimisho haya katika kaunti ile. Ruto, wanaadhimisha namna gani kule mbali na takwimu za kutisha?
Shukran sana Lofty. Hapa tuko katika shule ya mafunzo ya Kabarnet KMTC ambapo siku ya kuadhimisha siku ya ugonjwa wa ukimwi duniani inaandaliwa hii leo, na takwimu ya kuonesha kwamba vijana wengi ndio ambao wameweza kuambukizwa na virusi hivi vya ukimwi. Na kwa sasa tunaungana naye Mikason Sumuko ambaye atupe takwimu na atueleze ni kwa nini vijana wengi wameweza kuambukizwa kwa ugonjwa huu. Karibu kwenye NTV sasa, anza kwa jina lako na utuelezee Baringo yakoje katika maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi.
Asante sana. Langu jina mnalifahamu, naitwa Sumukwa Ibrahim, coordinator wa HIV Programming Health Baringo. Takwimu ambazo tuko nazo Baringo zaonyesha kwamba tuko na watu kadri 8,000 hivi 100 ambao wanaishi na virusi. Cha kuhusunisha ama kufadhaisha ni kwamba kati ya maambukizi 236 hivi kwa mwaka, asilimia 40 ni vijana walobalehe na vijana wa umri wa makamo, na kile ambacho tunasema inachangia pakubwa sana kwa maambukizi kati ya vijana ni kwamba kuna dhana kwamba maisha ni kawaida, maadili yamepuuzwa na vijana wengi. So unakuta kwamba mara nyingi wao wanaona kwamba hawako katika ile hali ya kuweza kuambukizwa virusi. Kile kwa lugha ya kimombo tunasema the suspicion index of risk of transmission or infection haipo katika mawazo yao.
Pengine ni mikakati gani mumeweza kuweka kuhakikisha kwamba mweza kuidhibiti maambukizi haya ya ukimwi ambayo inaendelea kutishia duniani?
Kile ambacho tunafanya kando na kuhamasisha wao, kuwapa mafunzo, tunajaribu sana kuona kwamba wengi wa vijana wamejua hali yao dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Wale ambao wanajitambua kwamba wanaishi na virusi, tunaanzisha matibabu. Alafu pia tunawapata wale ambao wanajua wanaishi na virusi, tunajaribu kuwapata wale wahusika wa ndani ambao wanashiriki kimapenzi ama ngono na wao, tunawapima. Wanaopatikana wana virusi tunaanzishia madawa, wasio na virusi tunaanzishia pia madawa ya kuzuia maambukizi.
Shukran sana Mika Sumukwa. Pia naye tuko naye na mwanafunzi wa shule hii ya matibabu ya KMTC Kabarnet aweze kutueleza pengine kwake, kwa maoni yake anaona ni kwa nini kuna kuwa na uongezeko wa maambukizi ya ugonjwa hasa katika vijana. Karibu kwenye NTV sasa utaanza kwa jina yako na pengine tumeweza kuelezwa kwamba vijana wengi ndio wanaweza kuambukizwa na ugonjwa wa ukimwi. Pengine unaona ni nini hasa kama kwa vijana inaweza kuwa inachangia? Uweza kuangalia kamera.
Okay, kwa majina naitwa Nedi Christine Milo. Mimi ni mwanafunzi hapa KMTC Kabarnet. Kile ambacho ninaona kinachangia katika ongezeko la ugonjwa wa virusi vya ukimwi ni kwa vile tumejisahau kama wanadamu. We have forgotten the culture that the child belonged to the community. And right now we are normalizing very things that were not normal in the society. Right now it is okay to go and get a roll of weed and smoke, which is something that was not there in the past. So it's because of these kind of things, if you don't talk about them, then nobody else is going to talk about them, and you're going to have these numbers increasing every time that you're celebrating these kinds of celebration. We have normalized the fact that the girl child can rely on money from an old guy. It is a normal thing. It's a normal thing to talk between us girls, like, who is your sponsor, who is your daddy, who is your guy? You get? Yeah, so that's what I think.
Bila shaka Lofty, hiyo ni maoni ya mwanafunzi katika shule hii ya KMTC hapa Kabarnet, wakisema kwamba imekuwa ni wazazi wengi wameweza kutendekeza vijana na kuwaachilia. Hata hivyo tunaendelea kuifuatilia sherehe hii, hafla hii katika uwanja huu wa Kabarnet, ambapo pia tunatarajia kuona kwamba ni mikakati gani ambaye serikali inaweza kuweka kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza madhara na maambukizi ya ukimwi. Kwako.
Lofty.
Dr. Ken Ruto kutoka Baringo, na kuona umehuzunika kweli, lakini usijali, usikunje uso. Lilian anatuambia ameishi miaka 21. Hatusemi watu waambukizwe, lakini walioambukizwa tayari wasiwe na wasiwasi, waishi vyema, piga tizi, kuwa na misuli tinginya, kula vizuri, pumzisha mwili wako.